Kitu ya kwanza tunaambia President William Ruto aamue kama yeye ni president ama ni MCA. Hiyo ni kitu ya kwanza. Anataka kufanya kazi ya rais ama kazi ya MCA. Kitu cha pili na cha mwisho, tumeona governors wengine wakiwa na impeachment. Hatukuona akiita MCAs wa Isiolo, hatukuona akiita MCAs wa Kericho, hatukuona akiita MCAs wa Meru, lakini tuliona akiinterfere na process ya MCAs wa Nairobi. Tunauliza Bwana President, wewe interest yako hii Nairobi na sio kaunti zingine zote ni nini? Tunajua ni sababu ya uporaji ambao unaendelea Nairobi, na wewe na wengine ni beneficiary wa mali ya watu wa Nairobi, lakini hatutakaa chini tunyamaze.
And I want to tell Sakaja that he should be responsible and take up his responsibilities, because when we look at bursaries, he stopped giving out bursaries like the last 2 years, yeah? The projects are stale, they're not, he's not even paying contractors. So how is he expected to be working and he's not even taking care of his own people? And then another thing, he should also be accountable and know that he was not elected by the former prime minister or the president. He was elected by the Nairobians.
Ombi langu kwa president kumkumbusha tu awache shughuli ya MCA, awache kuingilia shughuli zao, na kama vile kaunti zingine vile zinafanya, tunaona magavana wanafikishwa hadi kwa Senate. Awache pia hata huyu wetu Sakaja, si tunamjua kama watu wa Nairobi, awache afikishwe Senate, na Senate pia itaamua, itaona yale ambayo watakayofanya.
Kama MCA mwenye anafanya na Sakaja kazi amesema Sakaja aende nyumbani. MCA mwenye anamjua amesema Sakaja aende wapi? Nyumbani. Mwananchi amesema Sakaja aende wapi? Nyumbani. Sasa kiongozi kama Ruto mwenye analala Karen, Rhonda, anajua shida yetu ya wananchi hapa chini? Sasa umoja, mimi nashangaa kama Raila mwenyewe, tumemjaribia Raila. Mimi kama Mjaluo tumepigia Raila kura. Kwanza ameanza na guka yangu amepigia Raila kura. Mama yangu amepigia Raila kura. Babu yangu amepigia Raila kura. Mimi pia nimempigia kura. Bado tunafeel tunampigia hadi lini? Wazee waende wapi?
Nyumbani.